Funga na kusema na mlima. Funga, sema na mlima. Mungu mponye. Wakati nimekwambia nenda kaponye wagonjwa, kafufue wafu, katakase wenye ukoma. Unaenda kumsihi pepo, unaenda kumuomba pepo. Silaha ni kukemea, kwa sababu tumepewa amri. Sema amri. Sema amri. Sema na kinachokusumbua kwa amri, ukiwa umefanya nini? Umefunga. Nafunga leo kwa amri, nasema kwa jina la Yesu Kristo, pepo unayetafuna afya yangu, mimi sina kisukari, toke kwangu. Biblia inasema tazama, mmepewa amri kukanyaga. Kukanyaga maana yake ni kuseta, kuharibu, kuua. Nyoka na nge, nyoka na nge. Nyoka ni ibilisi, wachawi, waganga wa kienyeji. Nge ni magonjwa, laana, njaa, kiu ni nge. Tazama, umepewa amri kukanyaga nyoka, mapepo, majini na nguvu za kichawi ni nyoka na nge. Nge ni magonjwa, njaa, kiu. Umepewa amri kukanyaga nyoka na nge. Kukanyaga ni kuseta, kuua, kwa jina la Yesu. Mimi siko hivyo, nimefuki, umefunga. Biblia inasema wala hakuna neno litakalokuwa gumu kwenu. Wakarudi akamwambia, yaani hata shetani anatukimbia. Mimi nimemwona naanguka kama umeme. Unataka shetani akuachie kama umeme? Acha kusihi. E Mungu, e Mungu, e Mungu angalia, e Mungu angalia, Mungu, e Mungu angalia haisaidii. Wewe shetani, na kujua na kuona na kufahamu na mbinu yako naijua. Nasema mwachie mke wangu. Huyo sio mke wangu, ni wewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Kauli zako juu ya shetani zinakuwa na mamlaka, zinakuwa ni moto kama umefunga. Sasa ukifunga, kuna hali inakuja ndani yako, unaona yanawezekana. Maana yake wewe umeshatoka kwenye ubinadamu. Sasa tumia mamlaka.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.